Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni gredi ya tatu. Leo hii kwenye gredi ya tatu nimeweza kuandalia somo ambalo tutaangalia mada ya sarufi kwenye mada ndogo nafsi ya tatu wakati ujao, kwani tutaweza kuelewa nafsi ya tatu ni nafsi ipi. Vilevile tutaweza kuelewa wakati ujao ni wakati ambao unazungumzia nini. Basi ningependa kuanza kwa kueleza nafsi ya kwanza. Kumbuka nafsi ya kwanza huwa ni mimi kwenye umoja. Tukiwa wengi basi ni sisi. Nayo nafsi ya pili tuna wewe ukiwa peke yako ama kwenye umoja. Mkiwa wengi tutasema nyinyi. Nayo nafsi ya tatu ambayo tutaweza kuzungumzia siku ya leo, nafsi ya tatu tuna yeye, wakiwa wengi ni wao. Kwa hiyo tuna nafsi ya kwanza ambayo kwamba ni mimi, ya pili wewe, na ya tatu yeye, ambayo kwamba tumeweza kueleza katika hali ya wingi, mimi ni sisi, wewe ni nyinyi, kisha yeye ni wao. Basi tutaweza kujifunza mambo ambayo yanahusika na nafsi ya tatu kwenye wakati ujao. Je, wakati ujao ni wakati upi? Ama wakati huu hueleza nini? Wakati ujao huzungumzia ama hueleza mambo ambayo hayajatendeka. Mambo haya huenda yakatendeka kesho au kesho kutwa. Kesho, kesho kutwa, wiki lijalo, mwezi ujao, mwaka ujao na kusonga mbele na kadhalika. Kumbuka ni mambo ambayo bado hayajatendeka. Basi wakati ambapo tunazungumzia wakati ujao, tutatumia kiambishi ta. Natumai tuko tayari kwenye somo hili ambalo tunaenda kuzungumzia nafsi ya tatu kwenye wakati ujao ta. Basi tutaweza kupata mifano za sentensi ambazo zimehusika ama zimehusisha nafsi ya tatu na wakati ujao, ili tuweze kufafanua namna sentensi hizo zimeeleweka. Sentensi ya kwanza, mwanafunzi ataandika. Mwanafunzi ataandika. Kumbuka sentensi hii iko katika hali ambayo ni ya umoja. Basi kwenye hali ya wingi, mwanafunzi ni wanafunzi, ataandika, wataandika. Mwanafunzi ataandika, wanafunzi wataandika. Basi ningependa kueleza kwamba kwenye nafsi ya tatu, wakati ambapo tunazungumzia hali ya umoja, sentensi hiyo ama kabla ya kitenzi tutakuwa na a. Kisha kwenye hali ya wingi huchukua kiambishi wa. Kumbuka mwanafunzi tumeweza kueleza kwamba yupo katika nafsi ambayo ni ya tatu. Basi pale tuna ataandika. Ataandika maana yake ni kwamba bado hajaandika, ila kuna matumaini ya kwamba mwanafunzi huyu ataandika. Huenda ikawa kesho, wakati mwingine, kesho kutwa na kadhalika. Basi pale tuna ta ambayo imetuwakilisha kwamba sentensi hii iko katika wakati ujao. Vile vile tuna ta pale ambayo Imetufahamisha kwamba sentensi hii iko katika wakati ujao. Sentensi ya pili pale tuna yeye ataamka mapema. Yeye, kumbuka yeye ni nafsi ya tatu kwenye hali ya umoja. Yeye ataamka mapema. Yeye ataamka mapema. Basi kwenye hali ya wingi yeye itakuwa wao. Wao wataamka, wataamka mapema. Wao wataamka mapema. Basi pale tuna yeye ambaye imewakilisha nafsi ya tatu kwenye hali ya umoja. Kwenye hali ya wingi ni wao. Ataamka. Kumbuka aliweza kueleza kwamba a hutumika kuwakilisha kwamba sentensi hiyo ni nafsi ya tatu ambayo iko katika umoja. Kwa hivyo wataamka maanake ni kwamba ni wawili, watatu au zaidi. Vilevile tuna ta kwenye sentensi ya kwanza na ta kwenye sentensi ya pili ambayo imewakilisha kwamba ni wakati ambao ujao. Neno la kuamka ama tukio la kuamka ama kitendo cha kuamka bado hakijatendeka, bali kuna matumaini ya kwamba kitatendeka wakati ukiwasili. Kisha tuna sentensi ya tatu au mfano wetu wa tatu, yeye ataenda kupanda. Yeye ataenda kupanda. Hebu tushirikiane tuweze kugeuza ama kuiandika sentensi hii kwenye hali ya wingi. Kwa hivyo yeye, wingi wa yeye ni wao. Ataenda, wataenda. Wao wataenda kupanda. Wao wataenda kupanda. Kwa hivyo pale tuna yeye ambaye ni nafsi ya tatu kwenye umoja, ataenda, maanake ni kwamba ni wakati ujao. Kwa hivyo wao wataenda kupanda. Sentensi yetu ya nne, mfano mwingine wa sentensi, yeye atafanya kazi. Yeye atafanya kazi. Yeye ambaye yuko katika nafsi ya tatu, yeye atafanya kazi. Wao watafanya. Wao watafanya kazi, manake watakuwa wengi. Natumai kufikia pale tutakuweza kuelewa maana ya nafsi ya tatu. Vile vile ni jambo lipi ambalo wewe unalitarajia litatendeka? Kwa mfano, tuna baba ambaye amekwenda pale kazini ama mama ambaye amekwenda pale kazini na una matumaini ya kwamba atarudi. Basi pale waweza sema yeye, kumbuka tunawakilisha nafsi ya tatu wakati ambao ujao, yeye atarudi nyumbani. Basi wakiwa wawili, huenda ikawa baba na mama wote kwa pamoja, ama dada na kaka. Basi pale utasema nini? Wao watarudi nyumbani. Basi unaposema yeye atarudi nyumbani ama wao watarudi nyumbani, sentensi yako itakuwa iko sahihi kwenye nafsi ya tatu wakati ujao. Basi kufikia pale, ningependa niwape zoezi ambalo mtalifanya nyinyi. Zoezi hili tutaweza kuandika sentensi ambazo ziko kwenye umoja na wewe uweze kuzigeuza ama kuziandika tena katika hali ya wingi. Kumbuka kuzingatia nafsi ya tatu na vilevile uweze kuzingatia wakati ujao. Ningependa kueleza vilevile kwamba kiambishi a kitatumika pale katika hali ya umoja. Basi nawe utaweza kutumia kiambishi wa wakati ambapo unaandika sentensi ile katika hali ya wingi. Zoezi la leo utaandika sentensi hizi kwa wingi. Mzee atatembea. Pili, atakula wali. Tatu, yeye atafua nguo. Sentensi ya nne, yeye atakimbia. Na ya mwisho, yeye atacheza.
Basi ziandike sentensi hizi katika hali ya wingi ukizingatia nafsi ya tatu kwenye wakati ujao. Natumai kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza nafsi ya tatu kwenye wakati ujao. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.